Sana episode ya kwanza ikianza na historia vizuri kabisa, nami DJ Six Fingers. Inaanza na historia, inasema kwamba ni miaka ya nyuma kidogo, katika sehemu ya Eastern, katika sehemu ambapo walikuwa wanakaa wavuvi, wakati ambao wavuvi walikuwa wakiendelea na shughuli zao, yuko bwana mdogo mmoja ambaye alizaliwa katika Yang, alikuwa anaitwa Ding Ning. Huyu bwana mdogo alizaliwa na alikuwa ni mtu ambaye anariski maisha yake sana katika dunia hii. Ni mtu ambaye alikuwa akifanya mambo makubwa makubwa peke yake, wanamuita Ding Ning. Lakini Ding Ning pia leo alikuwepo katika sehemu ya river huku, mahali ambapo kulikuwa kuna wavuvi na watu mbalimbali, na siku ilikuwa ni siku ya hatari sana pia, wanasema katika fish market, au sio? Kuna mgeni mmoja ambaye alifika katika mji huu mdogo na katika sehemu hii ya kivuko akiwa anahitaji kutoka katika sehemu hiyo kuelekea sehemu nyingine.
船家，
Alisema, Mr. Boti, naomba nitoe hapa tafadhali. Anambeba sawa. Huyu bwana mkubwa aliingia katika boti ambayo boti ilikuwa inamilikiwa na bwana mdogo ambaye anamuita Ding Ning. Huyu Chali leo alionekana kama mtu ambaye ndiye aliyekuwa akimiliki boti iliyokuwa ikitoka katika sehemu hii kuelekea upande wa pili. Tarabintibu, wanasema taratibu kabisa. Boti ilianza kutoka katika upande mmoja kuelekea upande mwingine. Tunaonyeshwa sura ya mtu huyu anaitwa Song Seshu. Ni kiongozi wa tatu, lakini alijulikana kama msaliti wa Banshu, yani moja kati ya watu ambao waliweza kumsaliti master mkubwa sana katika hii dunia. Huyu ni master, ni moja kati ya wale watu ambao ni mamasta na lakini pia anasemekana ni mtu ambaye ana cultivation ya juu kiasi chake, na zaidi ya yote ni msaliti. Basi mtu huyu akawa anatolewa pale kupelekwa upande mwingine, lakini wakati akiwa ndani ya boti alishangaa sana kuona kwamba alipokuwa anapelekwa ni tofauti na sehemu ambayo alikusudia.
可是因为水，
Anaambia itakuwa ni level ya maji ndio iko hivi au manake ruti ambayo tumeichukua leo ni tofauti kabisa na ile ambayo nilichukua mara ya kwanza, yani ruti anayepita leo.
今日的路
Jamaa anaambia leo ni tofauti, lakini sio kwa sababu ya level ya maji, hapana.
不过并非因为
Huyu bwana mdogo anamuita Ding Ning akabadilika,
宋善书
anasema Song Shenshu ni government official na sio mtu ambaye alitakiwa kuingia katika sehemu ya fish market. Banshu akagundua kwamba leo ameingia pabaya, akaambia bwana mdogo, najua mimi unataka kufanya kitu gani?
年前的大殿，我不过
Anaambia miaka 10 iliyopita wewe ulikuwa katika sehemu ya Great Palace, na najua kabisa kitu gani ambacho ulikifanya kwa miaka 10 iliyopita.
过来向
Kile ulichokifanya miaka 10 iliyopita leo ni malipo yake. Hey, usaliti ambao aliufanya miaka 10 iliyopita mzee mzima Banshe, leo anakutana na kisanga cha bwana mdogo anamuita Ding Ning. Ding Ning ni nani? Kwa nini anafanya haya yote? Kwa nini anahitaji kulipa kisasi kwa msemo wake juu ya Master Banshe? Sasa kisanga kinaamka hapo. Balando liko hapo sasa. Yes.
我可即将踏入四境。
Naenda kuingia katika realm ya 4 hivi karibuni. Sasa wewe ni bwana mdogo sana, ni ngumu kunizuia kwenda kuingia katika nafasi kubwa kama hiyo ambaye anakwenda kuingia. Bwana mdogo anajaribu. Sai, kichapo ni kizito kutoka kwa mzee mzima Banshe. Nimekuambia ni moja kati ya macultivator wakubwa sana kwa sasa. Ana nafasi ya juu sana. Kwa hiyo bwana mdogo hapo bado. Sai. Anadundishwa namna hiyo. Yes, lakini huyu mtoto kumbe na yeye sio wa mchezo. Alimtekenya. Pigwa nzito namna hiyo Master Banshe. Kashangaa mtoto ni aje se. Ngoma inakuja hiyo. Akaizuia, lakini hiyo kitu ilipigwa vibaya mno. Hiyo ngoma ni hatari. Chekiwa upepo, hiyo ngumi ni balaa. Huyu mtoto afai. Kisha yes. Oh, maskini ya Mungu. He, akashangaa.
害怕了吗？
Ambao umeogopa sasa eh?
你会九死残，
Anaambia una skills ya 9 death.
求人的
Akaambia unajisikiaje kumsaliti mwalimu wako mwenye nguvu na uwezo wa kipekee?
如果告
Akaambia kama ningekuambia kitu ambacho labda pengine ni muhimu hata kuliko maisha yangu, utaniacha niende? Bwana mdogo akataka kusikiliza. Labda pengine kweli kitu kina uwezo, kina maana kuliko hata maisha yake. Anaambia ongea.
林主教，林主教还活着，
Anaambia Ling Zijiu, Master wa Passion Academy bado yuko hai. Akaambia umesemaje?
他被关在
Akaambia yuko katika sero ya chini kwenye maji, katika Dafu Water Prison.
牢房里，想从他
Huko ndo mahali ambapo mfalme amemfungia, hakutaka mtu yoyote ajue.
没有杀死，
Akiendelea mfalme kujifunza na kufanya cultivation kupitia mtu huyo.
陛下都不知道这个
Ni hata Minister Lee hajui kuhusiana na hiyo siri. Anaambia vipi, umeridhika sasa bwana mdogo? Bwana mdogo akasogea, anambia vizuri sana, vizuri kwa kunipatia hiyo siri vizuri. Basi sasa unaweza ukafa. Oh, maskini ya Mungu, Banshe alivunjwa namna, yani alipigwa pigo moja takatifu likavunja uti wa mgongo. Maisha ya Banshe yanaishia hapa. Mwanzoni kabisa mapicha yetu ndipo mzee mzima Banshe tunampoteza kabisa. Hiki ni kisasi ambacho bwana mdogo anamuita Ling Ying alikuwa analipa. Anasema umelipa lakini wewe ulimkopa Master Sean kwa kitu kikubwa sana, yani kwa maisha yako yote ulimkopa mambo makubwa sana.
抢那么多条人命，
Anasema nitahakikisha namuua kila mmoja aliyeweza kufanya jambo kubwa sana. Sasa tunapewa story ya miaka 10 iliyopita. Huyu anaitwa Ling Jingmen, ni Seventh Realm. Ni kiongozi alikuwa, na hata kina Bangshe wote walikuwa chini yake. Mtu huyu alikuwa ndani ya Yangming City, yani mji ulikuwa unaitwa Yangming. Na leo kulikuwa kuna vita kali sana. Kuna mtu anaitwa Yuan Wu, ni kiongozi wa Heng Kingdom, yani ni kiongozi wa saba kati ya wale wafalme, kiongozi wa saba ambaye alipigana vita kubwa sana kutetea mji wake. Machafuko yalikuwa makubwa kati ya miji minne ambayo ilikuwepo ndani ya China. Sasa hapo watu wengi walikuwa wanapambana kwa ajili ya kuweza kumiliki upanga uliokuwa unaitwa Bashan, yani upanga ulikuwa chini ya master anamuita Bashan. Kuna binti moja anamuita Yenzen, naye ni kiongozi wa tano kati ya watu wenye nguvu sana pia. Ni mtu mwenye kuogopeka na mwenye uwezo wa kipekee. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ni mtu ambaye alimtetea mfalme na kumsaidia. Alimsaidia sana mfalme. Huyu bwana alimsaidia mfalme.
以为败于这一，
Akamwambia nilifikiri kwamba ningepigwa na hawa watu wa Yangming City leo, lakini kwa sababu yako wewe nasema kwamba mimi niko hai na kamwe sintakaa nikashindwa na watu hawa.
我活着，
Basi walikuwa ni watu watatu tu ambao waliupata ushindi, yani wao ndo walikuwa sababu ya ushindi. Sai, mfalme na watu wake wawili, akiwepo binti moja pamoja na huyu bwana.
才是尽头。
Anasema kwamba sijui mwisho wa haya yote utafika lini. Ufalme uliangamizwa, yani ulikuwa ukipigwa kwa zaidi ya miaka 10 na watu hawa.
胜于三国。
Bashan atakuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wetu sisi.
王上将前
Mfalme alijua kabisa kwamba Master Bashan ndo msaada mkubwa kwake.
打造
Kwa hiyo alisema kwamba kwa sababu yeye atakuwa ni kwetu, tutafanya kitu kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Master Bashan anabaki hapa.
国也是你
Anasema dunia hii ni ya kwako wewe, yani hii sehemu ni kwa ajili yako.
建成。
Nataka kuwe na academy kwa ajili ya Bashan na Yizen. Nafikiri kwamba inatosha kwenye wote wawili. Hii nzuri kweli hii.
我们不但救，还替我们大横。
Basi sawa, hamna shida. Hata mfalme mwenyewe amekubali kwa kile ambacho kimetokea.
我总觉得今日有点不太。
Akaambia kwa nini leo nahisi kama kuna kitu kiko kimya hapa? Nahisi kuna kitu si sahihi.
上有请八。
Mfalme amewaalika wanafunzi wote wa Bashan Sword Academy.
行，走。
Wanaenda kupokea zawadi. Ndio. Wanafunzi wote wa Bashan Academy walialikwa na mfalme. Kwa mtazamo na watu wengine wote walijua kwamba leo ni siku ya zawadi. Mfalme alitaka kutoa zawadi.
此战若无剑手，
Basi tunyweni bila kiongozi wa akademi yetu.
来，
Wanakunywa. Tunywe. Haya, kunywa. Mfalme yuko pale. Wazee wanatoa heshima kwa mfalme.
孟兄弟，
Nimekuja kuwa bro wa Jingming.
人也敬你。
Nahitaji kunywa pamoja nanyi na kupeana cheers pamoja nanyi. Huyu bwana akachukua kikombe chake.
现
Sasa hivi kila mmoja katika hii dunia anajua kuhusiana na Liang Jingmen.
没有横，有横，
Bila Liang Jingmen basi hii dunia yetu tusingeitengeneza na ikawa hapa, na mimi nisingekuwa mfalme wa Heng.
天下都是梁金梦和
Dunia tumeipata kutokana na Liang Jingmen na wanafunzi wote.
这杯自然有。
Of course lazima ninywe pamoja na ninyi nyote. Jamaa akashangaa, kwa nini tena imekuwa ni Liang Jingmen wakati wanafunzi wa Bashan ndio walikuwa msaada mkubwa? Huyu bwana alishangaa, mfalme amekuwa kama msaliti kwake. Walikubaliana kuwa ndugu, lakini mfalme anaonekana kuwa kama msaliti kwake.
王上说笑了，王上
Mheshimiwa mfalme, lazima utakuwa umefurahia sana kutokana na kilichoweza kutokea.
来巴山建厂的
Na kutakuwaje basi kuna watu wa Liang Jian bila kuwepo na wataalamu wa upanga kutoka ndani ya Bashan?
王上
Na mimi ni Jengmen ambaye ndo nilikuwa nikikusaidia mfalme, nasema kwamba sina lolote bila Master Bashan. Basi binti akachukua kile kikombe, yeye akanywa. Baada ya kunywa, akamsogelea mtu wake wa karibu, anampatia kwa njia hii, anasema yeye bila Bashan hakuna chochote. Mfalme alionyeshwa hili. Sasa kuna taarifa watu wanapeana hapa kimtindo. Binti ambaye anamuita Liang Jemen.
王万年，
Maisha marefu mheshimiwa mfalme. Maisha marefu Great Heng. Walikuwa na sababu ya kufanya hayo yote. Mfalme akaonyesha mkono kwenda kwa binti ambaye anamuita Liang Jemen. Jamaa akamuita Yenzen. Huyu mwanamke ni mwanamke wake.
巴山弟子
Anasema wewe ukifa tu ndo wanafunzi wote wa Bashani wataishi. Mama, ina maana na yeye ni msaliti kwa Bashan. Liang Jengmen, umeonyesha adabu mbaya sana kwa mheshimiwa mfalme.
大不敬，
Unakubali makosa yako? Mfalme akamvuta binti akamkalisha pembeni yake. Ina maana huyu mwanamke ni wa kwake na sio wa bwana mkubwa. Jomba akashangaa, mara ghafla anakosa nguvu. Kumbe alichokuwa amenyweshwa sio kitu sahihi kwake. Wanafunzi wote wa Bashan maskini ya Mungu wakashangaa. Lakini kumbe Bashan alikuwa sio mtu wa mchezo, yani mzee mzima mwenyewe. Cheki kitu ambacho anakifanya. Anafanya cultivation. Mara watu wa mfalme wote wanavamia. Wanasema mlindeni mfalme. Hawa disciples wote hapa maskini ya Mungu wako hatarini. Walimsaidia mfalme kupata alichokuwa anakitaka na sasa wao wanalipwa kwa kuuawa. Sasa mzee mzima anawezekana baba? Hawa mang'ati na wambulo ndogo dogo wanaokuja hawa wataipenda. Huyu jamani kichapo ya hatari namna hiyo. Hasa anamwangalia mfalme pamoja na manzi yake ambaye amemsaliti yeye na kwenda kwa mfalme. Kamsaliti na anataka jamaa uawe. Sasa wazee wa mshale wako pale. Sasa inatupwa hala ya upanga tu namna hiyo. Inacheza na hawa mbulu hapo mbele. Hey! Alafu yeye sasa anakuja namna hiyo. Mfalme ajipange, wameshampa sumu wakiamini kwamba huyu mtu hawezi kwenda mahali yoyote. Kwanza ile ngoma ikamwagwa namna hiyo. Angalia anachokifanya. Watembezee! Huhu! Ha! Yes sir. Ye baba. Nikisanga baba. Kwani anawezekana? Mfalme akaamua kujitosa mwenyewe. Si kwamba mfalme ni si kwamba na yeye ni boya. Si haba, na yeye yupo. Sasa anapelekewa msinambe namna hiyo. Master Bashan. Piga ngoma namna hiyo. Master Bashan anakuja. Hapo Bashan, hapo mfalme. Yes. Namna hiyo. Mfalme anapelekewa msinambe. Mwanamke alipoona kwamba mfalme anaenda kuzidiwa, kaona hii ni balaa, akamzuia mfalme kisha akatangulia mbele namna hiyo. Anajua kabisa Master Bashan hawezi mfanya chochote.
要杀王上。
Ambaye kama unataka kumuua mheshimiwa mfalme inabidi uniue mimi kwanza.
我曾经说过，
Akaambia nilishasema kabla kwamba kamwe sitakaa nikakuumiza wewe kamwe katika maisha yangu.
永远不伤害。
Sio kumuua tu, kumuumiza hata kaa akamuumiza. Lakini kwa nini hivyo? Mfalme akamshambulia Master Bashan. Kamata upanga mzee anaupeleka namna hiyo. Mwamba akazuia. Sasa huyu jamaa ana staili za wao wanaitaga ni staili za kishetani wanaita. Hii staili ni mbaya sana. Mfalme inabidi ajicheki sana. Hii staili mfalme alikuwa anaitamani. Sasa mwanaume anaamua kuitendea haki. Inaitwa divine skills. Wanaambia vamia. Wao wanakuja kuvamia. Ole wako. Yes sir. Yesu, Maria, Hosea na Marko na Zebedayo. Tume rasuli. Hapo ni mguu umepigizwa chini tu. Sasa mjiulize kama hapo kapigiza mguu chini tu itakuwaje? Ambia achia mkono wako sasa. Nasema hivi, haraka achia mkono wako. Mtu mmoja akarusha upanga maskini ya Mungu na kumsaliti master. Akamkita master kwa nyuma. Master akapigwa pigo takatifu namna hiyo. Mheshimiwa! Hilo pigo lilikuwa takatifu na nyuma ya mgongo wake kulikuwa kuna kisu maskini ya Mungu. Alijitahidi namna hiyo. Anachokifanya Master of Bashan. Eh bwana, mbona wataipenda? Nguvu aliyokuwa nayo ni ya kipekee na ya ajabu. Huyu mwanafunzi mmoja ndiye aliyemsaliti Master wa Bashani. Na ndo huyu hapa ambaye leo tuliona ameuawa. Yaani Hii ni hadithi ya miaka 10 iliyopita, usaliti aliofanya kwa Master wa Bashan ndo huu. Na leo katupa siri kwamba Master Bashan, Master wa Bashan au Master Bashan yuko hai, kahifadhiwa chini ya jela, chini ya maji, jela iliyoko chini ya maji na mheshimiwa mfalme. Hichi kitu hata maminista wengi hawafahamu, ila yeye alikuwa anajua kuhusiana na hilo.
梁金梦刺杀以扶助山弟子，
Liang Jingmin amefanyiwa hivyo na kwa sasa amekwisha kumalizwa, yani amekwisha malizwa kabisa na mheshimiwa mfalme. Ilijulikana kama Master wa Bashani aliuawa.
玄武、叶真，还有那些背叛过巴山的人。
Yuan Wu na Yezen, hawa wote waliomsaliti mwalimu wa Bashan Academy, nataka nyie wote mlipe deni lenu kwa damu, yani kwa damu yenu nyie wawili watalipa deni lao kwa damu. E bwana, ni katika episode ya kwanza tu katika picha safi kabisa ya ukweli hii hapa sasa. Aya, tunazidi kusonga mbele sambamba kabisa na Mr. Golden Voice, sauti ya dhahabu, sauti ya mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Wanasema ni sauti ya baba la baba, sauti ya mnyama nyamani, mavidizo mavidinyo mavidole. Ngoma nazidi kuchana mawimbi. Tuende katika episode ya pili ili tuweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kiliweza kusonga mbele ama kiliweza kuendelea zaidi ya yote katika picha safi kabisa ukweli ya pasasa.
Niacheni bwana mwenzenu mjue naumwa, nileteni dawa ya ubuyu nazi maziwa. Itafurahi sana kitandani tamka, lakini nileteni dawa ya ubuyu nazi maziwa. Changanyiko wake unanipalaza paka najiona zoba. Lete tena alete, alete tena alete, lete tena alete, alete tena alete.